Mwanzo 12 kuanzia kwenyewe, maandiko yanasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, na nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kuliguza jina langu. Bwana Yesu asifiwe, na kuliguza jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawe uwe baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu hapa anazungumza na Abrahamu, anaambia Abrahamu atoke katika nchi yake. Bwana anamwambia kwamba nenda hadi nchi nitakayo kuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. So tuko mara hapa ni kwa sababu ya utukufu wa jina la Bwana. Bwana akamtuma Pastor Rebecca kwa mji huu ni kwa sababu ya kutangaza habari njema ya Yesu Kristo. Na hivyo tumekuja kama kikundi cha Bwana akusema kwamba hakuna Yesu anayejibu maombi, hakuna Bwana mbinguni anayejibu maombi ya watu wa Napeteta, ya watu wa mji huu. Nataka niwahakikishie kwamba mwisho wa ibada hii lazima kuna kitu Bwana atakufanya. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu atoke. Kuna shida zimekufinya, hakuna mambo yamekuhangaisha, umekaa katika maisha ya mateso na mahangaiko. Nataka nikwambie mwisho wa ibada hii unaenda kutoka ndani. Jinsi Bwana alimwambia Abrahamu toka, hautakaa mahali pamoja, hautazuiliwa na mtu yeyote, maana Bwana ametupatia uwezo, tuko nayo uwezo na mamlaka. Maana akasema kwamba toka. Sio na leo tunatoka na ushindi, na leo tunatoka na baraka zetu, na leo tunatoka na kufunguliwa kwetu, na leo tunatoka na vifunguo zetu, maana tuko na Baba anayejibu maombi kwa utukufu wa jina la Bwana. Bwana akawabariki na akawatende mema.